In the eyes and the mouth and in the minds of those who are saved
Kwa hiyo ile iko kwa akili na vichwa na kinywa ya wale wanaokoka,
is making a vow.
Kuweka agano,
But keeping is a problem.
kutimiza ni shida.
From today,
Na siku ya leo
there's one thing that you need to know.
kuna kitu kimoja inafaa ukajue,
That God only honors
Mungu anaheshimu
those who are keeping the promise.
wale wanaotimiza nadhiri yao.
Amen.
Amen.
Many people
Watu wengi
love and they desire
wanapenda na wanatamani
the things that come from the gift of loving God.
kwa ile kitu inakuja kwa faida ya kupenda Mungu,
But they are not ready to love that God.
hawako tayari kupenda huyo Mungu.
Amen.
Amen.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
You should never be
Usikuwe mtu
like Ananias and the wife.
Usikuwe kama Anania na bibi yake.
The people who sat down
Watu walikaa chini
and they decided that this year we are going to sell our land so that we can do something.
wakaamua, hii mwaka tutauza shamba yetu ili tukafanye kitu.
This money we take to church.
Hii pesa tutapeleka kanisani.
Amen.
Amen.
Then after receiving the money,
Wakati walipokea pesa
they decide to go their ways.
wakaamua wakafanya na maneno zao.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says that they died.
Biblia inasema wakakufa.
Many people, even the church, they have died.
Watu wengi hata kwa kanisa Wamekufa tayari.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Many people in the church have died.
Watu wengi kanisani wamefariki tayari.
But where is Steve? How many people know Steve? He died
Steve alifariki kitambo.
because of making a vow that you cannot fulfill.
Kuweka agano ile hawezi akatimiza.
I'm sorry to use him as an example.
Wacha niseme ukweli kama mfano.
Amen.
Amen.
But many people, even I see in the eyes,
Watu wengi hata nawatazama na waona kwa uso, mmefariki tayari, kwa maana
they have died because there's something that you pray
kuna kitu uliombea ukakaa kama familia,
and you decided as a family. Then you say, this money now is too much.
ukasema hii pesa ni kubwa sana,
This money we cannot take to church.
Siwezi peleka kanisa la Roma,
So that Pastor Dan and the family can eat.
Pastor Dan akaenda na kula na familia yake.
Amen.
Amen.
Then you decide to eat that money.
Akakupatia hiyo pesa.
Amen.
Amen.
And now you die.
Tayari uko kwa jeneza.
Amen.
Amen.
That is why God has bring this church to this level.
Ndiposa Mungu akaleta kanisa hii